Kiukweli tumekuwa na ndugu zetu SHUWASA kwa muda mrefu, na mara nyingi tumekuwa tukipokea taarifa za kiutendaji, na mara nyingine tumekuwa na maswali machache ya kuulizana nini ambacho kinaendelea katika halmashauri zetu. Lakini niseme kwamba kwa nafasi hii sasa tunakwenda kuona jambo ambalo na sisi kama wawakilishi wa wananchi tulitamani sana kuona uhalisia wa kile ambacho mnakifanya, hata tunapojibu hoja au kuelezea wananchi wetu nini SHUWASA wanafanya katika halmashauri zetu, tunakuwa na ujasiri wa kuweza kueleza kwa sababu mtakuwa mmeshatupitisha maeneo mbalimbali. Zaidi niwapongeze kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa huduma ya kuhakikisha kwamba mji wetu unapata maji ya kutosha kwa wananchi wake, pamoja na changamoto ambazo huwa zinajitokeza, lakini mara nyingi mmekuwa wepesi sana wa kuzitatua. Hilo ninaomba niwapongeze. Hatujaona shida kubwa ambayo imepelekea kukawa na malalamiko makubwa jinsi ambavyo wananchi wanapata huduma kutoka kwenu. Naamini waheshimiwa madiwani wenzangu, leo kile ambacho mlikuwa mna kiu nacho sana, na naomba msijifunge kuuliza maswali ili mwisho wa siku tuwe na jambo la pamoja, na hata kama kuna mambo ya kuelezea wenzetu tunapotoka, tutakuwa tumepata uelewa wa kutosha. Ni nafasi yetu sasa kuuliza maswali, kupata uelewa pale ambapo hujaelewa, na tujikite hasa kwa kile ambacho tunapewa maelezo kupitia warsha hii, na hata kama itakuwa nje ya warsha hii na ambalo halihitaji takwimu nyingi sana, basi bado tunaweza tukaliuliza kwa ajili ya kupata uelewa wa pamoja. Mkurugenzi wa SHUWASA, nakukaribisha manispaa. Wewe ndiye mwenye kikao, najua sasa utakwenda kutuambia mambo mengi, hususan mradi mpya ambao unakwenda kutekelezwa sio muda mrefu ndani ya halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Tunaamini umejikita vizuri, umeshafanya uratibu mkubwa sana juu ya maji ambayo wananchi wetu hawatapata shida, na tunaamini tutakwenda kutatua tatizo la maji kwa wakazi wote wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga ndani ya kata 17, hususan Mwamalili ambao wamekuwa na kilio kikubwa sana cha maji, lakini pia maeneo ya Galamba kule Kolandoto kuna kiu kubwa sana ya maji, lakini pia maeneo ya Mwawaza, baadhi ya maeneo pia yana changamoto kubwa sana ya maji. Naamini kupitia kikao hiki na namna ambavyo umejipanga, japo unaweza ukatupitisha namna gani unaweza ukatufungulia hayo maeneo ambayo yamekuwa kwetu sisi kama ni kichefuchefu, kwamba tufahamu nini mikakati yenu. Tunajua hatua ambazo umechukua, lakini nini mikakati yenu ambayo kwa sasa hivi kabla ya mradi mnaweza kwenda kuwasaidia wananchi wakapata hizo huduma.